Jumapili ya Matawi kama nilivyosema, inaashiria kumshangilia Yesu anapoingia Yerusalemu kwenda kuadhimisha Pasaka ya Kiyahudi ya wakati ule, wakikumbuka wao Mungu alivyowakomboa kutoka utumwani Misri. Lakini inakuja kugeuka sikukuu hiyo ya shangwe kwetu sisi wa Kristo inakuwa pia ni sikukuu ya shangwe kwa sababu anaenda kutukomboa. Kwa hiyo huwa na sisi tunaandamana kumshangilia mkombozi wetu anapoingia Yerusalemu kwenda kutenda lile tendo kuu la ukombozi wetu, la yeye kuutoa uhai wake ili sisi turejeshewe mahusiano mazuri na Mungu kwa sababu ya uasi wa dhambi tuliokuwa tumetenda. Kwa hiyo tunamuona bila yeye kuenda Yerusalemu hatungekuwa tumeupata ule ukombozi. Kwa hiyo upendo wake aliouonyesha kwetu sisi wa dhambi tunaushangilia, tunaandamana, tunaonyesha watu furaha yetu jinsi Mungu wetu anavyoenda kutimiza lile tendo linalompendeza muumba wetu kutukomboa sisi, Yesu kama mkombozi wa binadamu wote. Sasa kwa mwaka huu maandamano yale, sababu huwa yanakuwa na watu wengi na msongamano mkubwa, na tumeambiwa tusiwe na msongamano. Baba Mtakatifu ameagiza huo msongamano usifanywe, ufanywe tu ishara. Kwa tumeagizwa kabisa wengi wasiandamane, waandamane labda wachache tu kutoka hatua fulani mpaka hatua fulani, na labda anaweza kufanya padi na watumikizi wachache. Sio lazima waumini wote sasa hivi waandamane. Kwa hiyo kila askofu atatoa masharti kuhakikisha kwamba maandamano hayafanyiki kwa msongamano na hayafanyiki ya watu wengi. Tutaweza kuyafanya baadaye kwa mtindo mwingine baada ya ugonjwa kupita. Kwa hiyo hilo litakuwa hivyo. Kuhusu Jumapili, siku ya Alhamisi Kuu pia huwa ni jioni yake huwa kuna ibada hiyo ya Ekaristi, la kabla ya hapo huwa kuna misa tunaita misa ya Krisma. Yaani pale ambapo kanisa linakumbuka Kristu kuwasimika wafuasi wake kuwa wao ndio watakuwa mabalozi wake hapa duniani. Kuna hiyo misa ambayo Kristu mwenyewe anamsimika kila atakayebatizwa na atakayepokea kipaimara kuwa ndio balozi wake, kuwa ndio mtendaji pamoja naye. Yale tunaita mafuta matakatifu ambayo wanapakwa wabatizwa wote, na wanapakwa wale wanaopokea masakramenti, na wanapakwa wale wanaopewa huduma ya uponyaji kwa njia ya sakramenti ya mpako wa wagonjwa. Hiyo ni ibada ya kawaida, hii itafanyika kawaida na kila jimbo linafanya kwa wakati wake. Kwa mfano sisi hapa Dar es Salaam tutafanya tarehe 7, lakini haitakuwa na watu wengi. Tumeshaagizwa tayari waende mapadri na watawa wachache na waumini wachache. Tumeshaagizwa kwa sababu tumeambiwa tusiende kwa wingi, kwa sababu watu wasije wakabanana. Kwanza kanisa la St. Joseph ni dogo na eneo la kijiografia ni dogo, na itafanyika kanisa kuu. Kwa hiyo kila jimbo limetoa utaratibu wake, na ile inafanyika siku nyingine, sio siku ya Alhamisi tena kama ilivyo mazoea ya kawaida. Alhamisi Kuu, Yesu alipokuwa anaweka hii sakramenti ya Ekaristi Takatifu, ambapo anasema huu ni mwili wangu, hii ni damu yangu, kwa kugeuza mkate na divai kuwa maumbo maalum yanayoonyesha uwepo wake katika umungu na binadamu wake. Alionyesha pia upendo kwa wale wote wanaoshikamana kwa kuwa chini yake, sababu Ekaristi pia ni sakramenti ya upendo. Kwa hiyo yeye alionyesha kwamba yeyote anayefungamana naye lazima awe mtumishi wa wengine, lazima wapende wengine, lazima watumikie wengine. Na ishara katika Uyahudi kumtumikia mwingine ilikuwa kuonyesha pia utayari wako wa kumuosha mtumwa. Mfalme anamuosha mtumwa miguu. Ilikuwa ni ishara ya kujishusha, ya unyenyekevu, kwamba uko tayari wewe kuwa chini ya mtumwa wako, unaacha ufalme wako ili mtumwa naye anyanyuke. Kwa hiyo Yesu alitaka kuonyesha kwamba mwanadamu ni kiumbe ambacho kinapaswa kufikia utukufu. Umungu wa Mungu wa muumba wake lazima ufurahie katika kiwango cha juu. Kwa hiyo Yesu alijishusha akawaosha mitume miguu kama ishara hiyo. Sisi huwa tunafanya kama ishara kuonyesha kwamba padri anapoosha miguu watu siku ile, anaonyesha kwamba yeye kama mwakilishi wa Yesu katika utendaji hapa duniani anapaswa kuwatumikia watu, kuonyesha kwamba yuko kwa ajili ya kuwanyanyua watu wafikie ukuu wa kimungu, ule utakatifu, ile hadhi ya mwanadamu aliyekamilika. Kwa hiyo padri yuko tayari hata kupoteza ukuu wake, mawajibu wake, maheshima zake, ili awanyanyue wanyonge. Hasa hilo tendo ambalo huwa tunalionyesha kwa kuosha miguu, Siku hii ya Alhamisi Kuu ya mwaka huu kutokana na maagizo ya serikali, lakini vile vile kwa sababu ya tatizo. Hatujazuiwa na serikali kwa sababu serikali inataka kutuzuia. Hapana, serikali imeweka tahadhari na makatazo ambayo yanaweza kasababisha ugonjwa kaenea. Hawajakataza adhimisho la matendo makuu ya kimungu. Hapana, wamesema hili tendo kuu la kimungu likitendeka kwa ishara hizi za kibinadamu naweza kusababisha vifo vya watu. Kwa hiyo acheni. Kwa hiyo tumetii. Kwa hivi serikali ina nia nzuri, na sisi Alhamisi Kuu watu hawataoshwa miguu. Lakini kuna Ijumaa Kuu yenyewe, siku ambapo aliyesimamia ukweli wa Mungu na kusema yeye ni Mungu aliyekuja kuwakomboa wanadamu, yeye ndiyo amekuja kuwaunganisha wanadamu waliokuwa wamemwasi Mungu na Mungu wao kwa njia ya ukweli aliyouleta kufundisha. Wale wapinzani wake ndio wakasema kwamba anakufuru, na hiyo ndio ikawa sababu ya yeye kuhukumiwa na kusulubishwa na hatimaye kufa. Na siku ya inayofuata, Ijumaa Kuu inayofuata, kunakuwa na Jumamosi Kuu ambayo ndio usiku wake ndio anafufuka, ambayo ni siku ya tatu tukisema katika Jumapili inayofuata. Kwa hiyo Ijumaa Kuu kwetu sisi vile vile inakuwa ni siku ya pekee ambapo tunakumbuka ni katika huyu aliyosimamia ukweli wa kimungu bila kutetereka, bila kuyumba, na kusema kwamba Mungu yupo kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu kati yao. Mungu nasi. Hii anasema unajifanya kuwa Mungu. Sisi huwa tunaona huo ni ujasiri mkubwa wa Mungu kututendea sisi, na upendo mkubwa na huruma kubwa. Na hivi waumini wote huwa tunaona tukio hilo kama ni tukio la upendo na huruma iliyopita kiwango. Na ndio maana tunaona pale yeye kusulubishwa ni kama ushindi. Ndio maana tunamwabudu Mungu mtu Yesu aliyosulubiwa msalabani. Kwa hiyo huwa tunapenda kuabudu. Sasa pale serikali imeweka masharti. Amesema kwamba msishikane mikono. Msalaba unaoabudiwa siku ile, hatuabudu ule mti na ile sanamu. Tunamwabudu huyu Mungu ambaye tuna ishara hii ya msalaba. Kwa kawaida huwa tunatoa ishara ya kubusu ule msalaba. Sasa hivi na kushika ule msalaba. Katika ibada ya Ijumaa Kuu mwaka huu, msalaba hautabusiwa wala hautashikwa na moja moja kwa ishara ya kuabudu, kumwabudu Mungu kwa ishara ya kushika hiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna agizo kwamba chochote utakachokigusa kwa mikono yako, mwingine akikugusa kinaweza kusababisha maambukizi. Kwa hiyo hilo tumetii, na hivi msalaba tutauinamia kwa mbali. Ishara ya kuabudu ya kibinadamu inaweza kufanyika kwa aina mbalimbali. Na hivi sisi tumeagizwa kutoka kwa Baba Mtakatifu na maaskofu wetu hapa Tanzania na askofu moja moja na mapadri wetu katika maadhimisho hayo, na hata kule kwingine tutakapofanya ibada ya kuabudu kwa njia ya makatekista tutainamia huo msalaba. Kwa hivi kwa Ijumaa Kuu utaratibu ndio utakuwa huo. Najua ni kitendo ambacho watu hawajakizoea. Miaka nenda rudi tangu dini hii ingia hapa Tanzania zaidi ya miaka 150 tumekuwa tukibusu msalaba. Kwa mara ya kwanza sasa tutauinamia. Kwa sababu gani? Kuna kuhatarisha uhai. Kwa sababu Mungu ametuumba ili tuishi na ametuagiza tutumie akili na maarifa yetu katika kupambana na chochote kinachohatarisha uhai, ikiwepo hawa wadudu kama hawa kina virusi vya corona. Kwa hivi ni jukumu letu kuto kujisababishia kifo, kwa sababu Mungu anatuhitaji tuwe hai ili tuweze kumtukuza, na tuwe hai ili tuweze kumtumikia, na tuwe hai ili tuweze kujenga utawala wake wa watu wanaopendana, wanaoshikamana. Sasa ukijisababishia maradhi unasababisha matatizo mengi kwako na kwa wengine. Kwa hiyo swala la uhai liko mikononi mwake. Sisi lazima tuchukue tahadhari zote tunazopewa na wanasayansi na wataalamu, na sisi wenyewe kwa kutumia akili zetu tunatumia hiyo kama kuendeleza uhai. Kwa hivi haya ndio maagizo kuhusu Juma Takatifu, kwa sababu ni juma ambalo linaonyesha Mungu anavyomkomboa mwanadamu, lakini wakati ule ule tumekumbwa katika maadhimisho hayo na tatizo la hiki ugonjwa wa corona. Kwa hivi ni vizuri waumini wote, Wakristo wote Tanzania wazingatie Wizara ya Afya inasema nini katika kuabudu. Na Mungu anapenda tuheshimu viongozi wetu Wanaoongozwa na sayansi katika maisha ya hapa duniani. Ndicho anachotaka Mungu.